Geita, tuko Sengerema, watu wetu ni maskini katikati ya utajiri, mali zetu zinaondoka. Hebu fikiria hivi, unakwenda Buchosa, watu wanalima mpunga, maji ya ziwa yako pua na mdomo, unayaona pale. Watu wanasubiri msimu wa mvua ndio wapande mpunga. Halafu eti tuna serikali ambayo kila ukifungulia TV unasikiliza matrilioni kwa matrilioni ya fedha zimeibiwa, pesa za walipa kodi zimegeuzwa, zinaitwa pesa za mama. Mtaro ukichimbwa, mama ametuchimbia mtaro. Choo kikichimbwa Sengerema, tunaambiwa mama ametuchimbia choo, kana kwamba kabla ya huyo mama watu wa Sengerema mlikuwa muendi chooni. Na huyu mama mwenye roho nzuri ambaye yeye ana hela nyingi kiasi hicho, anagawa tu, yeye analima barabara, anachimba choo, mama kila kitu mama. Sasa huyu mama yenu tukimaliza akatoka madarakani, ataendelea kuwa na roho nzuri hiyo bado aendelee na alikuwa wapi na pesa zote? Kwani yeye alikuwa hatufanyii kabla hajaingia madarakani? Pesa zenu, pesa za wananchi, pesa za mlipa kodi zimegeuzwa ni za mama. Ukifungulia redio ni mabi. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali imeandika hivi: mwaka jana serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Huyu ametumia lugha, kuna kitu tunaita kwa Kiingereza tunaita diction, uchambuzi wa maneno according to who, where and what time, lakini kwa Kiswahili tunaita tafsida. Yaani akisema matumizi yasiyokuwa na tija, unaweza kusema kwa lugha nyingine matumizi ya kipumbavu au matumizi ya kipuuzi au matumizi ya kijinga. Yaani kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija bilioni 571. Sasa nikisema bilioni 500 sijui kama mnanielewa. Bilioni moja ni milioni 1000. Yaani ile bilioni moja ni milioni 1000. Yaani hiyo bilioni ukichukua shilingi 100 ukahesabu 100, 200, 300 ziwe laki, laki moja, mbili, tatu, nne, tano ziwe milioni. Milioni moja, mbili, tatu, nne, tano, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 100, 100, 200, 300, 400, elfu ndio bilioni moja. Yaani bilioni moja uchukue watu 1000 uwapange, alafu kila mtu apate milioni moja moja, ndio bilioni moja. Mnanielewa vizuri? Serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Sasa bilioni moja ni milioni 1000. Bilioni 570 zipo ile bilioni, yani milioni 1000 moja mara 570. Ukizichukua ukalima barabara ya kiwango kile wanacholima World Bank, acha barabara ya World Bank huwa ina standard yake, sio hizi za kijingajinga zinazotoboka. Yaani ile barabara ya kiwango cha Benki ya Dunia huwa utalima kilomita 571. Kilomita 571 ni kutoka hapa mpaka Singida, ndio kilomita 570. Ukizigawagawa humu Buchosa si wapi, kila kona hapa itakuwa na rami. Sasa Wasukuma wanalima hapo hivi mpunga hapo hapo, naona wanalima mpunga si nini, kuanzia hapo ukanda wote wa ziwa mpaka maji, maji yako pale, mtu analima hapo, anasubiri msimu wa mvua mpaka mvua ndio apande mpunga. Mpunga ni siku 90, ni miezi mitatu umevuna. Uongo kweli? Tungekuwa na serikali yenye akili inayojali watu wake, hata haihitajiki bilioni 2, yani ni nusu bilioni, wawachukulie watu maji kutoka ziwani wawaletee kwenye mashamba. Watu wetu wangelima mpunga, akivuna anaruhusu maji yanaingia, anachimbua lile nini jaruba, anapanda tena.
Anavuna, kwa mwaka mngepanda mara nne. Kwa sababu maji yapo. Sio kama mnanielewa. Hivi mnanielewa vizuri? Leo niwaulize vijana wa Sengerema, wangapi mmeenda kwenye migodi huko kujaribu kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Wengi tumeenda. Uongo kweli? 90% ya migodi kuanzia Tarime, nenda Shinyanga, nenda Geita, nenda Bukombe, nenda kila sehemu, migodi yetu, machimbo yetu, dhahabu yetu inachimbwa na Wachina. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna mtaji. Nasema uongo? Nyie weusi hamna mtaji na serikali yenu haiwezi kuwapa mashimo. Lakini wanaoingia kwenye mashimo mle ni Wachina, ni watu weusi. Si nyie wenyewe? Kwa ujira kidogo mnaingizwa kwenye mashimo, mkichimba Mchina akichukua dhahabu anaondoka nayo. Lakini serikali hiyo inapoteza bilioni 571 kwenye matumizi ya kipumbavu hayo mnayoita si goli la mama. Na unakuta mtu yuko Sengerema, goli la mama, sisi Simba tumeshinda. Si ndio mnabishana vijiweni? Mchina anakuja na mtaji wa bilioni 1, anapewa kuchimba shimo, kwa sababu wewe kijana wa Sengerema huna uwezo wa mtaji. Wewe kazi yako ni kufanya betting na kushindana Yanga na Simba kwenye vijiwe. Tungekuwa na serikali inayowajali kama alivyosema Mwalimu, ili nchi iendelee, lazima tuwe na uongozi bora, siasa safi, ardhi na watu. Tungekuwa na serikali inayowajali, inayowajibika kwenu kufanya mstawi kama katiba inavyosema. Wangeunda vikundi vya watu 100 100. Jana Sengerema 100 100, Geita 100 100, vingi vikundi 571 vyenye watu 100 100 mara 571. Unazungumzia vijana maelfu. Hiyo unazungumzia mwaka mmoja, kwa sababu migodi ni mingi, Chunya, Mbeya, everywhere. Alafu mkapewa yale mashimo, mkapewa bilioni 1 mtaji. Unaelewa maana yake? Nyie mtaingia mle, mtachimba kwa sababu mna mtaji, mtauza dhahabu, mtapata hela. Kama wewe uko kwenye hicho kikundi, ukichimba ukapata hela, utataka kujenga hapa Sengerema. Utampa huyu bwana kazi, fundi akujengee. Pesa imetoka mgodini, imeingia kwako, umempa fundi. Fundi akipata hela atanunua mchicha kwa mama anayeuza mchicha. Yule mama atanunua kitanda kwa huyu anayechonga kitanda. Na wewe utaagiza bodaboda akuletee ubao. Huyo bodaboda atakunywa mafuta kwenye sheli ya mtu mwenye mafuta, atamwajiri mlinzi. Mlinzi atapata pesa, atanunua godoro kwako. Pesa itazunguka miongoni mwetu. Inatolewa wapi? Inaenda China kutengeneza ajira kwa Wachina. Hao watu wana akili hao? Wana akili hao? Ukiona wamevaa suti bungeni unafikiri ni watu wana akili. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Mwalimu Nyerere aliacha hapa viwanda. Ukienda Kasamwa kuna chini. Uongo kweli? Ukienda Geita, mimi nimezaliwa, nimesoma shule inaitwa Bulima Sekondari iliyojengwa na bodi ya pamba, iko pale Magu. Pale pale nani na Sajineri. Kulikuwa na jineri pale ya kuongeza thamani mazao ya pamba ya wakulima. Amezungumzia hapa Baba Askofu. Ukienda kila hospitali pamba inatumika, pamba haijawahi kuisha matumizi yake. Ngozi, sio akina mama wanajifungua ndio wanafungwa, zote zile ni pamba. Kwa hiyo serikali hii inaagiza pamba za kutumia kwenye mahospitali za bilioni 50 kila mwaka. Kiwanda cha kutengeneza hizo gozi sio nini na pamba kinahitaji bilioni 10. Milioni 10. Leo Msukuma anauza pamba shilingi 110 kilo nzima, 1100, si ndio? Kilo nzima. Inaenda India, wale Wahindi wanaitengeneza, wanaifunga kwenye kanani, inakuja kwenye duka la madawa hapo, gramu 250 unanunua shilingi 30,000. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Sio kama mnaelewa ninachosema. Hivi mnaelewa ninachokizungumza? Iko hivi. Kila siku mimi niliwahi kuwa bungeni siku moja, eti mzee Kabudi anasimama anasema, Vijana wanasema, na nilisikia na huyu mbunge mjinga kabisa, alikuwa rafiki yangu tangu siku hiyo nilimdharau kabisa. Tatizo la ajira ni tatizo la kidunia, vijana tengenezeni ajira wenyewe. Shenzi. Kama ajira ni rahisi, tuoneshe wewe mfano, wewe anze wewe kutengeneza ajira. Kwa nini umeenda kuomba ajira ya wananchi ubunge? Si ungekaa nyumbani kwako? Tengeneza wewe ajira, lima mihogo, fanya nini tuone. Kwa nini unakuja kuomba ajira za wananchi mpaka unawapigia magoti? Tuna mamtu mapumbavu kwenye serikali. Mpaka unajiuliza hawa vipi hawa? Yaani unashangaa. Ukiwauliza kwa nini vijana hawana ajira, wanakuambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Sio kweli. Tatizo la ajira, tuna serikali isiyoweza kudhibiti uchumi, ndio maana tuna tatizo linaloitwa ajira. Ni tatizo la umaskini wa kutengeneza. Tukiwa bungeni mwaka 2017 nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Wakati Bwana Mwalimu Nyerere linaanza kujengwa, nikamwambia Rais Magufuli then, Rais Magufuli, kabla hamjaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tunahitaji chuma kingi cha matilioni ya fedha. SGR inahitaji chuma. Nchi hii bado ni changa, inajengwa. Watu wanahitaji chuma, wanahitaji nondo kila siku. Na Mungu ametujalia chuma. Sisi tuna mlima wa chuma kule unaitwa Liganga, uko pale Ludewa, Njombe. Alafu Mungu alivyotupendelea, ametupa mlima wa chuma, akatupa na makaa ya mawe. Kuna nchi ambazo Mungu amezipa chuma, alafu akazinyima makaa ya mawe ya kuyeyusha. Ndio maana makaa ya mawe ya Tanzania yanasombwa kwa matilioni. Tulikuwa na Dr. Slaa tunazunguka tulipokuwa ziara kule Ruvuma, unakutana na maroli maelfu kwa maelfu yamebeba makaa ya mawe, yanapeleka kwenye bandari, yanakwenda India. India inayotuuzia chuma. Kwa kuna nchi zina chuma lakini hazina makaa ya mawe ya kuyeyushia. Lakini sisi Mungu akatupa chuma pale Mchuchuma, akatuwekea makaa ya mawe Ludewa pale pale Liganga ya kuyeyushia hicho chuma, alafu akatuwekea na mchanga wa kusafishia chuma Iringa. Hakuna kitu tunaagiza kutoka nje. Nikamwambia